Eti wapendwa, pole. Mume wako amerudi kazini, mke wako ameshinda nyumbani, pole mama kwa kushinda nyumbani, pole baba kwa kutoka kazini. Lakini wengine walipeana pole walipokuwa wachumba, mpaka leo hajalisikia kwenye masikio yake kumwambia pole, au walipooana mwanzoni. Lakini hili neno liwe midomoni mwenu siku zote za maisha yenu ya ndoa. Pole. Neno la pili, samahani. Hiyo ndio kivumbi. Neno samahani. We, shughuli. Yaani umekosea kumwambia mke wako, mke wangu naomba unisamehe. We, mimi mwanaume, si ndio? Au mimi mwanamke, kwani ni nini? Yaani ni kitu kidogo sana hivi. Kwani ukimwambia mke wako, mke wangu kweli hapa nimekosea, naomba unisamehe, utamegeka? Eti si neno la kawaida. Samahani, nimekukosea mke wangu. Samahani, nimekukosea mume wangu. Hapo hata magomvi katika nyumba hayatakuwepo. Yaani kila siku utukufu wa Mungu na nini unashuka katika ndoa zenu. Neno la tatu ni asante. Unaletewa kitu hata kumwambia mume wangu asante hamna, au mke wangu asante, utafikiri ulimwazima. Wadada mnaofunga ndoa leo, waume zenu hata wakiwaletea kitenge kibaya, unamwambia lo, asante mume wangu kwa kuniletea kitenge kizuri, lakini uko unasema ili tenge hili sijui nitalishona mshono gani. Usionyeshe mbele yake kwamba hujapenda. Hayo ndio maisha ya ndoa. Haya matatu yakikaa katika ndoa, hakika siku zote ndoa zenu zitabubujika unono katika maisha yenu. Siku zote mtakuwa baraka katika maisha yenu. Siku zote mtakuwa mfano katika ndoa zingine. Hata zile ambazo ziko ICU watakapoangalia, lazima watakimbilia kwenu kuwauliza, wapendwa, mnaishije katika maisha yenu ya ndoa? Lakini mkiwaambia maneno hayo, na wenyewe watabadilika. Watasema hakika hizi ndoa kweli zina Mungu. Kwa hiyo wapendwa, mnapoishi katika maisha ya ndoa, lazima muheshimiane, lazima mnyenyekeane, lazima mpendane kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo mtakaposimama katika upendo, na ndio sababu huyo waraka wa tatu wa Yohana anasema nitazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba. Ninajua hata nyinyi hapo mpaka mmefika madhabahuni mlipendana. Msingependana msingekuwepo mahali hapa. Kila mmoja ameona wengi, lakini amekuchagua wewe, amekukubali wewe. Kuna kitu ndani cha upendo ambacho kimesukuma mpaka amekuja amekukubali. Kwa hiyo huo upendo ulioanza uendelee katika maisha yenu yote. Unajua, mara nyingi huwa najiuliza sana katika maisha ya ndoa, hawa watu ambao walipendana sana, sasa sio hawa, ni nyinyi huko ambaye mlipendana miaka hiyo 47 kweusi, mlikuwa mnapigiana simu kuanzia saa 2 asubuhi usiku mpaka saa 12 jioni. Sasa hivi huko ndani mnaongea hivyo eh? Halafu wakati huo mnachumbiana kila saa, I love you baby, I love you my carpet. Sasa hivi ipo hiyo? Au mwisho ilikuwa siku ile mlipofunga ndoa? Mpaka leo hujawahi kuisikia katika masikio yako. Hayo maneno yatawale katika maisha yenu ya ndoa. Hata kama ana mapengo, namwambia I love you baby. Kwa hiyo kila siku wewe mkeo ni baby, kila siku mume wako ni baby. Hapo maisha yenu ndipo yataendelea kuwa na upendo siku zote, na maisha haya mtafurahia siku zote, na siku zote za maisha yenu lazima mumwangalie Mungu. Wapendwa, Mnaofunga ndoa leo, nyumba zenu zitawaliwe na maombi. Bwana asifiwe. Ndoa ziwe na maombi. Ndoa nyingi zimesahau kuomba. Ndoa nyingi zimesahau kuomba. Hawaombi, hawamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha walio nayo. Hawamshukuru Mungu hata kwa kugombana, hata kama mmepigana jana. Ombeni, mwambie Mungu tunakushukuru kwa ajili ya kupigana jana, na Mungu anashuka anawabadilisha maisha, yanakuwa mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, tunapokaa katika ndoa zetu tumwangalie Mungu. Wapendwa wa dada, mna kazi ngumu na nzito katika maisha ya ndoa. Nyinyi ni walinzi wanaume zenu. Waume zenu mtawalinda kwa nini? Mume halindwi kwa bunduki, halindwi kwa mkuki, halindwi kwa kisu, bali analindwa kwa maombi. Maombi yawe ya kwanza katika maisha yenu ya ndoa. Hata wa baba, ukiwa kazini mwombee mume wako, mke wako. Mama, ukiwa nyumbani mwombee mke wako. Na daima wanandoa baada ya miaka fulani huwa wanafanana. Mpaka unaweza kuuliza, jamani, huyu ni mtu na kaka yake? Anakwambia hapana, huyu ni mke wangu. We kama ufanani na mume wako, pole. Bwana asifiwe. Hivi hujawahi wewe uliyefunga ndoa ukaambiwa, jamani, huyu mbona mnafanana na dada yako? Ah, hapana, ni mke wangu. Shakukuta hiyo? Haijakukuta? Haijakukuta eh? Haijakukuta. Pole. Siku zote hao wawili kwa sababu wanakuwa mwili mmoja, daima wanafanana. Hata hao wanandoa ukiangalia wanafanana tayari. Bwana asifiwe. Wanafanana kwa ajili ya nini? Ya upendo ule wa Kristo. Ndoa zenu wapendwa, ziwe mahali pa kukimbiliwa, sio mahali pa kukimbia. Ziwe mahali pa kukimbiliwa. Hiyo ndio maisha. Kwa hiyo wapendwa, katika maisha haya mnayoenda ambayo mnaanza kuanzia leo, Mungu awe pamoja nanyi katika maisha yenu yote ya ndoa. Mungu awe kimbilio lenu katika maisha ya ndoa. Mungu awe kioo ili aweze kuwafundisha katika ndoa, ili muweze kuishi maisha ya amani siku zote za maisha yenu. Amen. Neno la Tutaimba wimbo namba 193. Baada ya kuimba wimbo huo, fungu lile la mwisho, maharusi wetu watasimama hapo tayari kwa ajili ya kufunga ndoa yao. Ndoa yetu nzima Yesu, usiku na mchana uwepo kwetu. Leo Zawadi ya Mungu iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu ya wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kiubinadamu. Mungu alimuumba mume na mke na akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe na kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu wasaidia wale wanaoungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu likiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani katika ibada. Ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala za baraka kwa wahusika. Wapendwa katika Bwana, Boniface, Esther Deusi pamoja na Faraja. Wapendwa katika Bwana, mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wale wanaounganika ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote. Tuombe. Naomba mashahidi ambao mmekuja kushuhudia ndoa hii hizi mbili, naomba tusimame kwa ajili ya maombi. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliye mbinguni, twakusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu Boniface Davis, Esther Ebeneza, Deusi, William Kiona, Faraja Mathias. Uwajalie kuanza unyumba wao katika jina lako, uwasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye ule uzima wa milele. Amena. Tukae. Sikilizeni neno la Mungu. Maharusi msikae. Sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyofundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema si vema mtu awe peke yake, tamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke. Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo anavyofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kichwa cha Bwana. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheaneni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana na kuonyana. Na sasa ninawauliza hapa mbele ya Mungu na usharika huu na mbele ya hawa mashahidi wenu. Wewe Boniface Davis, unakubali na kutaka kuoana na huyo Esther awe wewe Boniface unakubali na kutaka kuoana na huyu Esther awe mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu.
Utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yako mpaka kufa. Wewe Esther, unakubali na kutaka kuoana na huyu Boniface awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utaheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana Boniface na Bibi Esther. Hawa ndugu zetu wameonyesha kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubali kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa ushirika huu tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Tuombe. Mungu mtakatifu, juaye mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa mbele yako. Wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya ushirika huu na mbele ya watu wote. Baba, katika jina la Yesu, tazama e Mungu, nazileta mikononi mwako pete hizi. Mungu, pete hizi hazina mwanzo wala mwisho, na ndivyo tunavyoamini Bwana Yesu kwamba mapenzi haya ya ndoa na upendo wako e Bwana utakuwa hauna mwisho wala mwanzo katika maisha ya ndoa yao. Tunakuomba Bwana Yesu kaendelee kuzitakasa pete hizi. Najua pete hizi e Bwana zimepita sehemu mbalimbali. Tunakuomba Bwana Yesu kazitakase kwa damu yako takatifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Pete hii iwe ukumbusho kwa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako na mimi, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa.
Nami na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa. Amina.
Wapendwa katika Bwana, mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu. Ninawaomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu. Naomba mshikane mikono yenu ya kulia.
Mimi Boniface Kweja nakubali na naweka ahadi ya kuoana na wewe Esther Moshi kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndio ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huu.
Mimi Esther Moshi nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Boniface Kweja kuwa mume wangu wa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na maskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Na sasa ninawauliza ninyi wadhamini, je, ninyi wadhamini nakubali kuwa starehe hawa wawili katika ndoa ya Kikristo?
Ndiyo, Mungu atusaidie.
Mbona mmeachana mikono? Shikaneni mikono ya kulia. Kitabu, kwa nini mnashika kitabu? Kitabu mnashikiwa leo. Yaani bwana harusi ameng'ang'ania kitabu. Naomba tusimame wakati huu tunapowaunganisha kuwa mke na mume. Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu, kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa natangazia mbele ya ushirika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na ninaomba msimame. Naomba kaeni pembeni. Naomba tukae. Wewe Deus unakubali na kutaka kuoana na huyu Faraja kuwa mke wako, kae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali ya takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana. Utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine, utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wewe Faraja unakubali na kutaka kuoana na huyu Deus awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana. Utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine, utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa usharika huu na sisi mashahidi ambao tumekuja kushuhudia ndoa yao, tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujue mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya ushirika huu na mbele ya watu wote. Baba, tazama pia ninazileta pete hizi mikononi mwako. Bwana Yesu, kaendelee kuzitakasa kwa damu yako takatifu. Baba, tazama pete hizi hazina mwanzo wala mwisho, na ndivyo tunavyojua, e Mungu, upendo wao katika ndoa yao hautakuwa na mwanzo wala mwisho, bali siku zote watakushangilia wewe. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Pete hii iwe ukumbusho ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako kwa kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako na mimi, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Wapendwa katika Bwana, mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu. Ninaomba sasa kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu. Shikane mikono ya kulia.
Mimi Davis Kioma nakubali na naweka ahadi ya kuoana na wewe Faraja Mathias Manyoni kuwa mke wangu wa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapokutenganisha, nikifuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Mimi Faraja Mathias Mnyonyi nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Davis Bwire Kiona kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe na wewe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo hili takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huu.
Ninawauliza nyinyi Mwenyezi Muumba na Baba yetu, ndiye uliyesimika ndoa toka kale, na hivi sasa kwa mapenzi yako umewaunganisha Bwana Boniface Deus na Bibi Esther Ebeneza, Bwana Davis Will Kiona pamoja na Faraja Matias katika ndoa takatifu. Twakushukuru kwa neema hii na kuwasihi uwafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao, waepushie magomvi yote, wabariki, uwape uweza wa kutunza agano la ndoa walilolifanya leo, uwape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Amen. Naomba tuseme yale maneno wenye vitabu. Baba, utulinde.
Sisi sote ili tuweze kuishi kwa amani na kumtii Bwana wako Yesu Kristo. Uzibariki nyumba zetu zote, ziwe mahali pa amani, iwe ndiyo sifa zako zinavuma. Utusikie kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen.
Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba wadhamini mkae pembeni, maharusi wetu wote wageukie ambao wamekuja kushuhudia ndoa hizi mbili. Sasa hawa jamani, tayari ni mke na mume. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa wakati huu wanapopanda, ndoa moja moja zitapanda kwa ajili ya kusaini vyeti vyao. Basi tunaomba wengine wote tutamshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili kuu. Lakini kabla ya yote, naona katikati yetu kuna mchungaji. Naomba baba mchungaji utusalimie. Karibu sana.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Chukue nafasi ya kumshukuru Mungu na nimshukuru mchungaji kwa ajili ya nafasi hii ya kusalimia kanisa. Ninafurahi sana siku ya leo kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao wanaingia kwenye hii hatua muhimu kwenye maisha haya. Ninaitwa Mchungaji Roden Daniel Makanile, ni mchungaji wa KKKT Diocese ya Iringa, ni mchungaji wa ushirika mmoja pale katika Diocese ya Iringa, na nimekuja kwa ajili ya kushuhudia tukio kama alivyosema mchungaji, tukio la hawa wawili wanaofunga harusi. Bwana Davis ni mtoto wa kaka yangu, kwa hiyo nimekuja kushuhudia jambo hili. Jamani, nimefurahi sana kuona tukio hili na Mungu awabariki nyote. Amina.
Makofi mengi mengi kwake. Matatu ya mtakatifu nayo ni karibu sana mchungaji katika usharika wetu wa Kinyerezi, isiwe tu kwa ajili ya harusi, wakati mwingine karibu sana. Amen. Basi wakati huu sasa ndoa moja moja zitafika hapa mbele, tutachaguana nani waanze pamoja na wasimamizi wao kwa ajili ya kuja kusaini vyeti vyao.